Hivi Datu yuko wapi?
Yaani mama weda tu, tangia tupachana kwenye mwembe kaniambia anaenda kisimani. Mpaka sasa hivi mwanao hajarudi. Yaani hata sijui kwa kisimani anapendea nini.
Ah, tuachane na hayo. Pale katika ile eneo mimi nataka nipauze, niweke kila kitu niweke sawa. Namtaka yule anelimalima hapa.
Ah, yule alotulimiaga kipindi kile pale kwenye ile miogo. Ah, nanga mwili mbona anapatikana mama? Yupo. Siko kule bondeni kule nitamfuata mimi nitaenda kumwambia.
Sasa mtafute alafu aje tufanye usafi hapa ile mteja akija hapa aone pako vizuri.
Ah, yule tena bingwa usafi nitaenda kwa baadaye jioni. Siko pale bondeni pale. Nitamfuata jua likipoa kwa maana saizi jua kali.
Sawa.
Nitaenda mama, hata usijali. Yaani kwa hilo tu. Ah. Leo tu mbona? Yaani leo akija tu jioni anamaliza, hata kesho mteja na imani akija asubuhi. Anapoona basi mbona hela inatoka nzuri mama, maana mimi sikula kuku.
Basi fanya hivyo.
Sawa mama, hata usijali nitaenda baadaye jioni jioni.
Sawa mwanangu.
Uwe mwanao arudi.
Haya maji tangia asubuhi mpaka sasa hivi kuna nini kwa kisimani?
Mama nipe kwanza pole, nimechoka.
Umechoka ndani ya ndogo ya mwanangu mpaka saa hizi kweli?
Mama tangia asubuhi mimi nafanya kazi, mwanao kaamka tangia asubuhi kakaa tu hapo.
Nimekaa una uhakika. Ulifua wewe zile nguo kule ulifua wewe.
Umekaa. Shamba ulienda wewe?
Hai. Umeniambia kabisa fua, mimi nitaenda kuchota maji. Umeenda kuchota maji, yani ndo kwanza mama ndo ya pili. Mimi nimefua minguo yote. Nguo zako nimefua, za kwake nimefua, za kwangu nimefua. Yeye kaenda kuchota maji ndo zenyewe mbili.
Sema unamdekeza mwanao na jioni sipiki.
Wewe vipi huko hajaonekana huko? Hujamuona huko?
Nimeona nani?
Hivi barua vingine vina shida ndugu yangu.
Yaani angejua sina pesa.
Sasa bora una pesa, mimi kanichelewesha mambo yangu hapa.
Wewe kuna mchongo?
Mchongo wapi ningekuwa ningeenda kuzua kijiweni kule.
Sema sikiza nikwambie kitu. Datu unamfahamu?
Tu.
Datu yule binti wa yule mama mweupe pale.
Ah, hapo kwa mama cheupe yule. Ah, yule nampata sasa mtoto yule, mtoto mkali yule nisimpate.
Ndugu yangu na kibarua kizito. Zaidi ya kibarua alichokifuata.
Nini tena?
Namuelewa vibaya mno Datu.
Ah, bila.
Na tayari nishafikisha hisia zangu kwake zaidi ya mara 100.
Ah, mtoto haingiliki yule baba.
Idadi ya hesabiki.
Haingiliki yule mtoto.
Kaka, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Naomba uzungumze naye. Huenda ukizungumza naye ataelewa. Mimi nimeongea sana elewi. Kila siku nachezea michambo tu. Sasa hivi kwa sababu wewe una story story naye, huenda ukimwambia atakusikia.
Ah, mimi kidogo vinaiva iva lakini mtoto haingiliki ndugu yangu. Mtoto haingiliki. Ukimwangalia mtoto yule, mtoto nikimwangalia angaliaga kama sio Mtanzania, eti Mtanzania, kama sio mwana kijiji yule.
Blaza, mimi nakwambia moyo wangu ni mpaka unaumia.
Ha?
Na kama nitampata Datu, yani nitahisi kama nimekabidhiwa kijiji chote hiki. Itakuwa faraja kubwa sana kwangu.
Hilo swala ni dogo ukiliangalia kama dogo lakini tutajaribu.
Saidia ndugu yangu. Mimi najua wewe unaweza.
Ah, tutajaribu.
Ndugu yangu unashindwaje wewe?
Ah, usinifagilie bwana hivyo bwana wewe.
Ah, we mkali wewe, we noma.
Mtoto mwenyewe haingili. Ah, bwana usinifagilie hivyo.
Wewe uko vizuri.
Sema tutajaribu.
Sio kujaribu, sema utafanya. Mimi najua unaweza ndugu yangu.
Ah, hilo kunifagilia sasa. Nimekwambia yule mtoto haingiliki, tutajaribu tuangalie namna gani.
Basi jitahidi fanya hivyo.
Mimi nikienda tunafikisha ujumbe bwana ndugu yangu hivi hivi.
Na nikuahidi tu kitu kimoja, kama utafanikisha nusu ya posho ambayo utapewa katika hiki barua nakupatia
Ah, acha bwana wewe ndugu yangu bwana, hayo mambo madogo tu.
wewe. Kama tunapewa shilingi 20,000 ndugu yangu, 10,000 ya kwako.
Hayo mambo madogo bwana, tunasaidiana hivyo hivyo.
Mimi na wewe.
Mimi
Mama dogo wapi, mimi nahangaika rafiki yangu, miezi nakatika tu simpati. Serious, miezi nakatika simpati.
sasa jambo kama hilo ndugu yangu, muda mrefu tupo wote uniambie.
Sasa ndugu yangu, si nimekwambia leo kila nyavu ninayotega najua nitashika samaki wapi.
Unakuja kufeli mazingira kama hivyo. Muda mrefu sasa hivi.
Yamenishinda. Tega wewe nyavu niletee samaki ni ile. Saidia ndugu yangu.
Kazi ndogo hiyo. Kazi ndogo nitalifanya.
Sema mimi nimepata idea moja. Si mzee tumfanyie kazi. Tuingie ndani tumrekebishie fresh. Alafu akija anambia tumefanya. Atugie chetu. Kwa sababu tunaweza tukakaa hapa tukasubiria mpaka atupatie kibarua alafu tusifanye chochote.
Hilo nalo wazo. Lakini
Akaja akasema nimegaili, tunapata wapi hela? Nitakosa hata nusu ya hela nitakayolipa kukupatia wewe.
sema maelezo tumepata.
Oh, tupige wangu.
Haina shida ndugu yangu.
Yangu sabato kati nazidisha mwenzangu njo nayotoa basi ni mchanga nkasema penzi tujenge isijeroa tia mkanda nasi aize kama ba chini geji unabomoa.
Ah, Ngamwene.
Ah,
Handsome boy wa kijiji.
mambo.
Mpaka nataka nichome.
Angalia hiyo kwa
Kwa niambie.
Ah, ulijuaje niko huko?
Wewe acha nimetoka kwako kule. Ile mwenzio kaniambia upo huku.
Ya, unajua watu wengi hawajui hii mikorosho hii inapokuwa inapigwa sana na jua ni kuni moja nzuri sana. Si unaona kwa mfano. Umeona hii? Kwa hii kichochea pale wanapika vizuri.
Ah.
Ambie.
Poa, vipi?
Fresh.
Mzima.
Namshukuru Mungu sijui.
Nimekuja na ujumbe wako tu.
Ujumbe gani tena?